Karibu sana mpenzi msikilizaji. Simulizi hii ninayokusimulia hivi sasa inaitwa Nimekufa na huu ni mwaka wa tatu. Najua huenda ukawa unajiuliza maswali mengi, lakini ukweli ni kwamba simulizi hii si ya kutunga, bali ni stori ya kweli ambayo imemkuta mtu kati ya watu ambao nimekutana nao na kuwahoji mwenyewe. Ninaomba nikusimulie ili iweze kukufaa na wewe katika maisha yako. Jina langu ninaitwa Dr. Hudhud. Siku moja ilikuwa siku ya Jumapili, nikiwa nimeketi ofisini mwangu kama ilivyokuwa desturi ya Jumapili zote. Ofisini mwangu huwa wanakuja watu mbalimbali kwa ajili ya kutafuta mahitaji yao ya kimatibabu, wenye maradhi mbalimbali, hasa wanaosumbuliwa na majini, uchawi, mambo ya uzazi, mikosi na mambo mengine. Huwa wanakuja ofisini mwangu kwa ajili ya kutaka msaada, kwa sababu ndiyo kazi ninayoifanya. Majira ya saa 8 baada ya kumaliza kuhudumia wagonjwa wangu, nikiwa ninasubiria simu ya nyumbani kwa ajili ya kwenda kupata chakula cha mchana, maana nyumbani kwangu na ofisini kwangu wala hapana umbali mrefu. Simu yangu ya mkononi ikaita. Nikaitizama, ilikuwa ni namba ngeni. Nikaipokea. Mtu upande wa pili ambaye ilikuwa ni sauti ya mwanamke ilianza kwa kutoa salamu, nami nikaijibu salamu ile. Kisha mtu upande wa pili akasema kuuliza, bila shaka ninaongea na Dr. Hudhud? Nikamwambia ndiyo mimi, wewe ni nani na uko wapi? Akataja jina lake na kisha baada ya hapo akaniambia, mimi nina shida na wewe, ninahitaji kuzungumza na wewe. Nimeona kuwa unapatikana Mlandizi, nipatie muda ambao naweza kuja kuonana na wewe. Ikanibidi kumweleza taratibu zangu za kiofisi. Nikaanza kumweleza na kumwambia, siku ya Jumamosi asubuhi ninakuwa na dua ya pamoja kituoni kwangu hapa hapa Mlandizi Mtongani, kuanzia saa 1 kamili asubuhi mpaka saa 4. Ni dua ya bure, unakaribishwa. Siku ya Alhamisi nakuwa na dua maalum kwa ajili ya riziki, nayo ni dua ya bure kuanzia saa 10 mpaka saa 12. Siku ya Jumapili asubuhi na Jumanne ninapatikana kwa ajili ya kuhudumia watu ambao wana maradhi tofauti tofauti na wanataka huduma za private. Hiyo ndiyo ratiba ya ofisini kwangu. Mwanamke yule wa upande wa pili akaniambia, mimi ninatamani kupata muda ambao kamwe muda huo hautokuwa na mtu mwingine, ili nipate kuzungumza na wewe, kukuuliza maswala yangu na kukufikishia kile ambacho nahitaji nikufikishie. Nikamwambia unakaribishwa muda wowote. Akaniuliza, je, kesho Jumatatu ninaweza kuja? Nikamwambia bila shaka unaweza kuja, kwa sababu kiasili Jumamosi, Jumatatu si ratiba yangu ya ofisini, ila ninaweza nikamsikiliza mtu ambaye amekuja maalum. Kisha tukakata simu baada ya kukubaliana ya kwamba yule dada alikuwa akiongea na mimi aje siku inayofuata, yani siku ya Jumatatu, kuja kuonana na mimi kwa ajili ya kunieleza masuala yake yanayomkabili katika maisha yake. Basi baada ya kukata simu nikapokea simu kutoka nyumbani. Kanibidi niondoke nifunge ofisi yangu na kuelekea nyumbani kwa ajili ya kupata chakula, kupumzika na hatimaye jioni kurudi darasani kwa ajili ya vijana wangu. Siku ya Jumapili ikapita. Hatimaye Jumatatu pakakucha asubuhi, majira ya saa 2 nikiwa nyumbani nacheza na mwanangu, nikapokea simu, nambari ilikuwa ni ngeni. Baada ya kupokea, sauti ya mwanamke ikasema, Assalamu alaikum ustadhi, mimi tayari nipo stendi ya Mlandizi, naomba nielekeze nafikaje ofisini kwako. Nikamuuliza, wewe ni nani? Akasema, ustadhi, mimi ni yule dada tuliozungumza jana mchana kuhusu kuja ofisini kwako leo Jumatatu. Ndipo nikakumbuka ya kwamba ni dada niliyozungumza naye siku ya jana. Hivyo nikamwambia mpatie bodaboda simu yako ili nipate kumwelekeza.
Basi bodaboda alipopewa simu nikamwambia, unatakiwa na kuja katika kata ya Mtongani, upande wa nyuma ya kanisa la Akuzamu, uliza kituoni cha dua cha Sheikh Hudhud, au njoo karibu na Kwangosha, kisha maeneo hayo uliza kwa Sheikh Hudhud ni wapi. Baada ya kukata simu na bodaboda kumwelewesha, nami nilijiandaa tayari kuchukua usafiri wangu na kuelekea ofisini. Nilifika ofisini dakika chache tu na yule bodaboda akawa amefika akiwa amempakia mwanadada, kisha nikamkaribisha ofisini kwangu. Baada ya kumkaribisha ofisini na salamu, kisha baada ya kugundua kuwa alikuwa akitokea Dar es Salaam, nikampa pole ya safari na kuanza kumsikiliza. Wakati nikimsikiliza dada yule akasema, Ustadh, kwanza kabla ya kukueleza lile ambalo lipo katika maisha yangu, ninaomba nikuulize swali. Nikamwambia bila shaka unaweza kuuliza. Yule dada akaniambia, Dr. Hudhud, mimi nimekufa. Tena nimekufa mwaka wa 3. Familia yangu na mume wangu wamenizika. Akaongeza ya kuwa mume wangu amekwishaoa mke mwingine na ana mtoto. Kwanza baada ya kunieleza hayo tu, mimi mwenyewe nilishtuka sana kusikia akisema kwamba yeye amekufa. Ikabidi nimuulize swali, samahani, sijakuelewa, naomba urudie ulichokisema. Yule dada akakariri tena kwa mara ya pili, mimi nimekufa na nimezikwa na huu ni mwaka wa 3, na tangu kufa kwangu hadi sasa ni mwaka wa 3. Mume wangu aliyekuwa amenioa tayari ana mke mwingine. Swali langu ustadhi, je, ndoa yangu bado ipo?
Usikose sehemu ya pili ya simulizi hii.